Tuendelee na Kurasa. Kutokana na ufinyu wa bajeti ya barabara zilizosimamiwa na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA unaopelekea kushindwa kuhimili matengenezo ya barabara hizo kikamilifu, ambao mara nyingi ukarabati huo hudumu kwa muda mfupi, madiwani wa halmashauri ya Manyoni mkoani Singida wametoa kilio chao kwa TARURA ili kufanya matengenezo ya barabara ikiwa ni pamoja na kuona namna ya kujenga kwa kiwango cha lami. Haya yamebainishwa katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Manyoni ambapo kimeketi ili kupisha mapendekezo ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/22, kubwa ikiwa ni miundombinu ya barabara zilizoharibiwa na mvua.
Nini kifanyike kwenye halmashauri ili kile kipande kiingizwe katika matengenezo ya lami, kwa sababu ndo kipande pekee ambacho ni muhimu sana, kina msongamano mkubwa sana wa wananchi wetu hapa Manyoni, na bado sijaona kwenye hii kabrasha, yani lini kitafanyiwa matengenezo kwa kiwango cha lami.
Barabara yetu hii ina mito mikubwa miwili, ni mito kabisa, ambayo mpaka sasa hivi barabara hii haipitiki kabisa. Mpaka sasa hivi japo mvua zimesimama, barabara haipitiki kabisa. Mimi nilikuwa naomba hapa kama itawezekana, wakati mwingine tuwekewe madaraja kabisa.
Yaani ukiniletea bajeti eti kwamba tuna karabati eti vumbi, barabara ya kutoka hospitalini kwenda Majengo vumbi, kwa kweli hilo mimi siwezi kuliunga mkono. Nategemea yani wewe kama manager uanze kufikiria ni jinsi gani tutaboresha ile barabara, tushawishi huko juu tupate hela tujenge kiwango cha lami. Kwa hiyo kwa hapa mjini na wale madiwani wa mjini nitawashangaa unaomba hela utengeneze barabara ya kiwango cha vumbi.